Wataka kalamu, wataka raba, wataka nini, omba kuliko kuchakura chakura kwenye vitu vya wenyewe.
Yote mmekataa na kalamu, lakini najua Subira hawezi kosa. Nilikuwa vile amepanga hii kwa kweli. Hapa nimefika.
Sasa kwa nini usiende kwa yule ambaye ana ile handbag pale ama koti lile ama jacket, ukamuuliza kwa heshima, je, una kalamu tafadhali? Akwambie nenda katika koti langu ama nenda katika handbag yangu, utaona kalamu iko hapo juu juu. Lakini sasa wewe bila heshima kama hiyo unafanya kama ile handbag ni yako, unafanya kama ile koti ni lako, unafanya kama ile drawer pale kazini ni yako. Na kuna watu ambao wanaweka vitu vyao katika drawer zao bwana, ni private. Kina dada pia handbag zao ni private. Sasa unakuta mtu amefungua ile handbag ya mfanyikazi mwenzake wa kike, anaanza kuchakura chakura chakura chakura,
Kwani Subira naye anabeba vitabu za watoto za skuli kwenye kibeti. Subira ananichekeshaga kweli. Ai, Subira naye umwezi vitabu za chama na Subira. Ai penso. Najaribu. Pita naye anabebaga vitu vitu. Huku ndapata kalamu kweli? Lipstick. Vitu za urembo hajachelewa. Naka kakibeti kake unakaona ni kadogo na kamebeba vitu vingi. Hii nani nini?
na handbag hiyo si yako, ni ya mwenyewe, na unajua ni ya mwenyewe. Unatia mkono hapo, unatoa kila kitu kwa handbag, unatafuta kitu kimoja tu, unatafuta kalamu, na hiyo si handbag yako.
Kalamu nimepata. Najua tu kwa Subira sitakosa kalamu. Sasa nifanye vizuri nikakosa kalamu.
Sasa mpaka yule mwenye ile handbag anakuja anashangaa, anakuta umejaza kono kono kono, umejaza kono lote ndani ya handbag, una chakula chakura, unatoa vitu vyake, na una haja ya kitu kimoja tu kiitwacho kalamu. Mpaka yule mwenye handbag anashangaa.
Subira. Ndugu yangu, nimeomba kalamu hapa, hakuna mtu hata amenipa.
Mali.
Nilikuwa ni kalamu nilikuwa nikitafuta. Asante, umenisaidia.
Lakini Mali, mpaka uingie kwenye kibeti changu, eh?
Si kwa ubaya, nilikuwa tu natafuta kalamu.
Hata kama siko ubaya, si ungeningojea?
Sasa kazi ndio nitachelewa.
Na itachelewa na nimekukuta hapo sijui unashika lipstick. Basi kazi imechelewa.
Sasa nilikuwa sasa natoa ndio nikaziona.
Kwa nini usiombe au mgoje mwenyewe aje ofisini alafu muulize kalamu akutolee? Ama unakwenda katika koti la mtu limeangikwa pale, unatia mkono kwenye koti watafuta nini? Watafuta kalamu, na hilo ni koti la wenyewe. Unakuta hata wengine wanachakura draw za watu, wanafungua draw. Hii ni meza ya mwenyewe, mfanyikazi mwenzake, draw yake ameweka vitu vyake vya maana, ashafungua bila kuomba, anachakura chakura, anatoa, anainua hii, anainua karatasi, atafuta kalamu. Huu ni ungwana jamani? Nauliza nyinyi mnaofanya kazi ofisini pamoja, kwa nini hamwezi pia kuheshimu vitu vya wenyewe? Kama wataka kalamu, wataka raba, wataka nini, omba kuliko kuchakura chakura kwenye vitu vya wenyewe. Tabia hiyo nauliza ni ungwana?
Nikiwa katika jambo hili hili la ofisini, unajua mahali pa kazi ofisini ni mahali pia ambapo panastahili heshima. Kuna watu wa aina mbalimbali wanaingia pale, hasa katika hizi ofisi za umma. Kuna wageni wanaoingia pale ambao wanataka kuhudumiwa. Hata nyinyi wenyewe pale wafanyikazi mkikaa kwa mfano, kaeni kwa heshima, sio kwa sababu ni ofisi ya umma sasa utajikalia tu upendavyo, unatanua maguu, yaani unakaa hapo ofisini kama ambaye unakaa nyumbani kwako, huna heshima kabisa katika ofisi ile, mpaka wale wanaowahutubia, mpaka wale unaowahudumia pia wanashangaa sana.
Naomba nikuletee.
Hawa watu wana taabu, wanaandika hii barua ati niandike barua tena ya kuthibitisha kama mimi nakujua.
Mm. Mhm.
Sindikupa namba yangu ya simu mama.
Eh.
Sasa kupa hii barua, ukirudi huko kama watakusumbua nipigie, mimi nitampigia yule mwenye kuhusika na malipo, tuelewana sana, tamwambia tu kulipe bila barua.
Ah. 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 Sawa. Sawa.
Unaona kutoka hapo nje huyo msichana uliyemuona hapo eh?
Mm. Mm.
Huyo siku ile ngakupatia hii, ile nyingine akaenda kupigia chapa.
Mm. Mm.
Haya, mwambie akupigie chapa, alafu ataniletea yeye uweke sahihi uipeleke.
Mm. Sawa.
Haya.
Haya, asante.
Karibu tena hapa.
Haya.
Na sio hayo tu, kuna na hii tabia, wewe unafanya kazi pale, unawahudumia wateja, huku nakuta mtu anashika ile lollipop, ile ya mti ile lollipop, unatia lollipop mdomoni na huku unazungumza na mteja, unatafuna chewing gum na huku unazungumza na mteja.
Lakini si hapa washa sign. Sasa ni nini unataka tena ni sign? Eh?
Wapi?
Si hapa.
Lakini wameniambia nikuje kwako kwaja.
Umetoka
Huko ghorofa ya 4.
ghorofa nne huko kote.
Eh.
Wakakwambia tu kuja hapa.
Nikaambiwa nikuje hapa alafu ndio nirudi.
Mm. Sawa. Sawa. Umemalizana nayo?
Mm.
Mm.
All right.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Mm.
Sasa huku unazungumza na mteja na huku unatafuna peremende ya ubani, ama unatia lollipop mdomoni, unakula lollipop, mpaka yule mteja atashangaa, hii ni ofisi ama ni mambo gani haya? Kwa nini hakuna heshima jamani katika ofisi?
Hii karatasi nimeambiwa nilete hapa.
Habari yako?
Nzuri bwana.
Nimeambiwa nirudishe uniwekee sahihi.
Haya, nimemaliza.
Nimemaliza eh?
Huyo ni mfanyikazi ambaye amekaa namna hiyo na hajali, amekaa tu kitini bila kujali na anamhudumia mteja. Hata yule mteja akitoka pale atashangaa, amehudumiwa ndio, lakini zile tabia alizoziona katika ofisi ile ni za kushangaza sana. Hata jambo la ajabu ambalo ni la aibu zaidi, unakuta hata jamaa wengine wanatoa viatu bwana, Wanatoa viatu na wanahudumia watu. Sasa hata kama una haja ya kutoa viatu, shwari hakika, na wanahudumia wateja. Huu ni ungwana kweli? Anatoa viatu na ajali, anaweka mguu tu juu ya kiti, anaanza kuzungumza na mteja mpaka yule mteja anashangaa, pengine viatu vile soksi zinanuka, mteja anazungumza na wewe, kichwa kiko nyuma kwa sababu ya harufu ile. Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo ofisini, nyinyi wafanyikazi mnaowahudumia umma, ni ungwana? Nyinyi mnaofanya kazi ofisini jamani, hasa zaidi katika hizi ofisi za umma ambazo pia mwatembelewa na wageni wa aina mbalimbali na wateja wa aina mbalimbali. Jamani, hizo ni ofisi, unafanya kazi hapo ofisini, hizo si soko bwana, hizo ofisi si soko bwana. Nasema hivi kwa sababu kuna wafanyakazi wengine ambao wana tabia za kushangaza sana. Hata kama kuna jambo ambalo mnataka kuzungumza, jambo ambalo pengine limewapendeza, mnataka kuzungumza, kama ni mambo ya mpira, kama ni mambo ya siasa, kama ni mambo gani yale, zungumzeni kwa sauti za chini, mkijua ya kwamba hizo ni ofisi. Lakini utatembea katika ofisi zingine, watu wanapiga kelele, wafanyikazi bwana, wanapiga kelele kelele kelele, wanazungumza kwa kelele.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Yaani nyinyi bado mko nyuma miaka 5 iliyopita nyinyi.
Hiyo nimekataa.
Itawezekana wapi wewe?
Hakuna, hakuna. Wewe zoa nini?
Wapi huko?
Ah, nini zoa?
Nakwambia itaingia.
Yani wanapiga kelele mpaka wale jamaa wanatembea nje ya corridor wanashangaa, wanajiuliza, jamani, hiyo ni ofisi, ni soko, ni baa ama namna gani? Wamejisahau kabisa kwamba wako kazini.
Obama aingia nakwambia.
Ah, zoa labda tubebwe sisi zote twende huko.
Anaingia.
Wacha nikwambie, tukibebwa sisi zote twende huko zoa ndio ataingia.
Wapi?
Wacha nikwambie.
Wajua nyinyi kasumba zenu, muona wazungu ndio wenye na akili tu.
Ah, wajua baya kule wanaangalia ngozi, lakini kama waangalii ngozi angeingia, lakini sawa.
Ngozi ya nini? Kama ni ngozi hata yake nyeupe, kama ni ngozi hata yake nyeupe,
Haya, nyeupe wapi nyeusi kama sisi tubebe?
Nani? Ni nyeupe.
Tafuta treni tubebe.
Hata hawafanyi kazi tena. Inakuwa sasa mtu ameshika kalamu ile iko pale pale, hafanyi kazi tena, ni kuzungumza tu pale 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 pale, kelele kelele, ni topic moja wanayo. Huyu anajibu vile, yule anasema vile, yule anabishana, yule anasema hapana, hiyo haiwezekani, haiwezekani, hiyo haiwezekani, hata enda aende wapi, hakuna, hiyo haiwezekani. Sasa kumbuka, hiyo ni topic yao wenyewe. Inakuwa sasa kila mmoja anapita pale katika ofisi anashangaa, manake zile kelele zinatoka nje.
Wewe hujui chochote wewe.
Ah, wacha wacha wacha.
Hujui?
Wewe hawezi. Nyumba hiyo ibadilishwe iwe Black House. Eh?
Ushasikia mikutano yake?
Wapi? Ameshindwa na yule mama yule.
Wazungu wenyewe wanafurahikia.
Ah, hakuna kitu anaweza. Si alishindwa na yule mama siku ile nyingine.
Wewe una kasumba za kizungu wewe.
Wapi?
Nyinyi ndio watumwa.
Ile nyumba inaitwa White House, haitwi Black House. Inaitwa ibadilishwe na nani?
Itabadilishwa. Itabadilishwa.
Hawezi, hakuna kitu ataweza yule.
Kelele kama hizo ni za marikiti sokoni, ambapo watu watakujua bei za bidhaa mbalimbali, kubishana na yule muuzaji na kadhalika, ama kwenye baa ama kwenye hoteli watu wanapiga kelele kivyao. Lakini ofisini,
Ingia.
Hawezi,
Kwani ingia.
Aingia wapi bwana?
wapi? Hakuna mahali ataingia huyo.
Watu wa rangi nyeusi ni maadui kabisa.
Huyo hawezi huyo. Hiyo nyumba inaitwaje?
Hawezi
Nyinyi mna kasumba za
Hakuna.
labda tubebe
wazungu.
Hakuna, hakuna.
watoto wetu wote. Tubebe
Haiwezekani.
Nakwambia uingie.
watoto wetu tena.
Impossible.
Hakuna.
Wataka mkubale.
It is impossible. There's nothing.
Haiwezekani zoa, haiwezekani zoa.
Hakuna kitu kama hiyo. Ah, wacha.
Hiyo ni bure unatuambia.
Na nini?
Inawezekana wapi?
Ungetaka tubebe watoto
Uliona wapi?
Angeshindwa mapema.
twende.
heshimuni ofisi jamaa, mkijua kwamba mwatembelewa na watu wa aina mbalimbali, mwatembelewa pia na wateja wa aina mbalimbali. Na mimi nauliza nyinyi wafanyikazi ambao mna tabia kama hizo za kugeuza ofisi kuwa soko na kupiga kelele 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 kelele, ni ungwana? Unajua ofisi ya umma ni ofisi ya umma. Kama una jambo ambalo una haja sana ya kumwambia mwenzako mnafanya naye kazi katika hiyo ofisi, afadhali mkatoka nje mkazungumza nje. Manake sasa hapo ofisini kuna wafanyikazi wengine pia, lakini utaona kwamba kuna watu wengine wakitaka kumzungumza na mwenzake ama kumwambia kitu fulani, anainuka kwenye kiti chake anaenda kumnong'onezea kwenye masikio, alafu wanazungumza wanacheka.
Umeona leo ile kazini ya Zizi?
Leo sijamuona.
Acha mbona yuko muona. Kwani utaona zile viatu amevaa?
Ai, sikumuona leo.
Nakwambia amevaa matravolta.
Wewe umeanza.
Unakuta mtu anamnong'onezea mwenzake masikioni kabisa, alafu anamzungumzia, wanacheka,
Kwa nini? Kwani anataka kumuoa?
Si
Ashamuoa.
hata sijui kutakwendaje.
Eh?
Sijui hata kutakwendaje.
Kaptula. Kaptula. Ile ingine.
Mimi hata nashangaa. Alafu ati alifukuza mtoto wake akitenda uasi.
Unajua uko serious.
Anja.
anamzungumzia masikioni, wanazungumza wanazungumza, alafu wanacheka na kuangalia wafanyikazi wengine. Sasa hawa wafanyikazi wengine wanashangaa, je, wanasemwa wao, wanasengenywa wao, ama ni vipi?
Brother ya nani?
Sio amekuja na patipati juu.
Acha nikuambie. Hizo slippers na kamugu zake ni kazi zimefura. Wewe acha kumuongelea.
Ai, si ameulizwa na ule cleaner.
Ehe. Ameulizwa na nani?
Akamnani ati alinyongwa jana, alishikwa kibali.
Acha nikuambie wewe.
Kama una jambo la muhimu ambalo hutaki watu wengine labda wasikie, afadhali mkatoka nje mkazungumza kwenye makorido huko, ama mtoke nje mzungumze, mmalize mazungumzo yenu, alafu baadaye mrudi ndani ya ofisi muendelee na kazi, kuliko wewe kuinuka kwenda kumzungumzia mwenzako masikioni, wafanyikazi wale wengine hawajui mnasema nini. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Mimi nakwambia sasa yeye umwambie bibi yake juu mchapo, hata bibi yake alimchapa jana. Alivuta.
Ole kwa bibi yake akimchapa.
Na mimi nauliza nyinyi wafanyikazi ambao mna tabia kama hizo katika ofisi za umma, kunong'onezeana masikioni, mkicheka, mkizungumza, mkigeuka, mkicheka, na wale wenzenu hawajui mwasema nini, huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo katika ofisi za umma ni ungwana?